Yes, amjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya asubuhi. Tumeamka ili kwamba tupate kufanya uchambuzi wetu wa asubuhi huu wa leo. Mimi ni wako Kolomboka kama vile unavyojua na unavyosikia kabisa. Katika uchambuzi wetu na katika hayo yote tunayoyaona, baada ya kufanya mauaji hapa Place du 24, M23 inaendelea kusema ya kwamba Kongo njo ambayo imetuma wabaya wakuja kutafuta gisi gani wanaweza wakamuue Bertrand Bisimwa pamoja na Corneille Nangaa. Yani M23 imeakize Tshisekedi kupatia watu bunduki na mabomu ili kwamba waje wa déséquilibrer. Donc walipana mabunduki ili kwamba na mabomu ili kwamba wakuje wa déséquilibrer mitingi ambayo ilikuwa. Lakini kwa uchambuzi wangu nakutana kama mpango huu ni mpango ambayo imepangwa na wapolitisien wa AFC ili kwamba waoneshe dunia ya kwamba wao hawana shida, shida ni gouvernement. Unasikia ndugu zangu, mahali pote mnapokuwa, tanisamehe kidogo sababu nina kikohozi, lakini najua kama mtanisikia kwa ukasi kabisa. Ni kusema ya kwamba AFC iliona inaweza kufanya nini juu ya hii masanction zenye ziko na kuwa juu yao kila siku, Masanction penale zenye ziko na kuwa juu yao kila siku, bitawezekanaje hii sanction kusudi ikwe tres severe, ikwe tres severe hii sanction bitawezekanaje? Ilibidi wafanye hii meeting ama mkaguo, ilibidi wafanye hii meeting. Wanapofanya hii meeting waprepare vijana ambao watachemua na kutupa mabombe hii ili kwamba waseme ya kwamba gouvernement njo inabifanya. Nimeona ni kitu ambayo kilikuwa prepare a partir ya media, a partir ya réseaux sociaux, ilikuwa prepare depuis juzi. Unaona adui iko na mayele ya mingi sana kushinda gisi shie tunawaza. Bo, si kwamba wazalendo wako mbali, hapana. Wazalendo wako karibu sana na mji wa Bukavu na zaidi sana wako ndani ya mji wa Bukavu, lakini wazalendo sio wao ambao wamepanga ama wamefanya kitendo hiki. Katika uchambuzi na utafuti wangu, recherche ya ndani, inaonekana ya kwamba kuna watu ambao wamepanwa ili kwamba wakuwe sacrifice ya enlèvement de sanctions juu banapenda baoneshe ubaya ya gouvernement devant public et devant monde. Ha.
Ndugu yangu, hivi vitu viko matata, njo balipanga ile kitu juu ikuwe vile, sababu imesemekana ya kwamba kuna mama ambaye alikuwa anaujisha Tusker, na ndani ya Tusker hii njo mulikuwa magrenade zenye zilibomoka hapa ku Place du 24. Hii ni bongo ya kwanza. Bongo ya pili banasema ya kwamba alikuwa dada alikuwa naujisha mabenye, alors akakuya akaikala sanye balianza ita batu bakuye bajiunge naye, akakosa mwenye anabasogelea, ni pale alibombarde iko natafuta kusogelele gari ya Corneille Nangaa. Hii ni bongo ya pili. Bongo ya tatu banasema ya kwamba ni kijana ambaye alikuwa anachuruza kalanga, alors alikuwa nayo mupoche, mumufuko, njo ikabombarde, mais bilikuwa vimepangwa. Hiyo yote ni mabongo. Hivi vitu bilikuwa viko préparé mu niveau ya AFC M23 kwa gisi gani wanaweza wakabomoe watu kwa furaha yao na faida yao binafsi. Wakati ambapo wazalendo walipotambua na kujua hii kama imepangwa, walitosha barua mbele ya mkutano ifanyike. Walitosha kauli, wanasema Wakongomani, musiende, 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 mauaji inaonekana. Wengine wakasema musiende, mubakie mumanyumba, sababu mwenye ataenda asiseme ya kwamba akujua. Yakutumba na wengine wote walisema musiende, musiende. Batu bakaona vile viko vinasemeka havitakuwa, nao biko wanaogopa, bakaenda. Kumbe déjà mpango wao kuwa umefanyika tayari, na mpango ilikuwa ilishakuwa tayari na AFC M23 ya kwamba wanapashwa watoke pale walifanya hii kitu, na wanapofanya hii kitu inaleta sifa kwa opinion internationale, kuonesha malalamiko yao, nasema shi mko natupatia sanction, lakini angalia ba batu biko wanaua batu, biko wanafanya nini, njo bamwizi banini vya vile. Alors, bandugu yangu, katika utafuti ambao tunayofanya, tunajikuta kama adui iko na mpango mkubwa ya kuangamiza na kuua watu mjini Bukavu. Kwa siku kidogo hapa mtaweza kusikia mu masoko, mu marompwe, mabomu ziko zinalia. Hivi nilivisemaka Goma mbele vita ya Goma ianze, nikabambia musikale mu marompwe, musikale muma bitu yenye biko vinatayarika mbele vita ifike Goma. Kulianza kwanza hii milipuko ya magrenade mukaa mbalimbali, musoko ya Laline, wapi. Nikaanza nikabaambia musiende mumasoko fasi kwenye kuko batu mingi, sababu kunaanza pangiwa mipango ya kubomoa watu, kubomoa watu. Yaani kunaanza pangiwa mipango ya ubomoaji ya watu. Mesdames et messieurs, mi nabaambia hapa kenye kinangoya sasa ni mumasoko, soko ya Kadutu, soko ya Nyawera, soko ya Nguba, Marché Noir, ku essence, ku Major Fango, ku place du 24, ku Feu Rouge plutôt, ile mafasi yote kwenye kunakutanika watu wengi, marompwe, masoko mani, pale mabomu zitaanza kulia, na hizi bombe zitakapoanza kulia haitakuwa wazalendo ambao wamefanya haya. Hii ni mpango wa M23 AFC ambao wanakuwa nayo ajili ya kuangamiza na kuua watu kwa ajili ya faida zao na kuonesha opinion internationale ya kwamba watu wako wanakufa na gouvernement njo iko na bifanya, puisque banapenda baaccuser gouvernement crime contre l'humanité. En plus banapenda bazuie wazalendo kuingia mu ville ya Bukavu à partir ya hii mabombe ambazo zitaanza kuwa zimepigwa juu wazalendo watashindwa kuingia ndani ya mji wa Bukavu wakati ambapo hii mauaji iko inafanyika, na hapa unao watakuwa wakijipanga zaidi sana. Kongo ni yetu na itabakia yetu, wala haitaenda fasi. Naambia na watu wote ambao ni wageni ndani ya nchi ya Kongo, hata bale ba Bertrand Bisimwa, bale ba Corneille Nangaa habata itika batakapofika kule mbele, habata itika binye muko munabambia juu muko bageni. Hii niko nabambia ni kweli. Bale ba Corneille Nangaa, ba Bertrand Bisimwa, pale ni bapanyapuliza. Ule ni Bertrand Bisimwa njo banamuita, ule ni Corneille Nangaa njo banamuita. Leo angali mkimya sababu hajafika, lakini atakapofika hapo Kinshasa, wala mambo itakapofikia huko mbele, utaona langage inaanza changer. Kama hamuko mnaona, mulikia na plan ya balkanisation, mulikia na plan ya kusema tutafanya République du Kivu. Hapa Corneille Nangaa anatangaza mwenyewe, anasema Congo restera un et indivisible. Ile ni langage congolais, inaanza badilika. Pili, anasema hivi, inabidi tunafanya jeshi ya wakongomani binafsi. Unasikia ile kitu, langage inaanza badilika. Nyie wenye muko mnasema, oh, shie tulishagomboa nchi, tutakuwa hivi, bongo yenu ile. Na bale benye muko nabo ni bakongomani benye nabo abataitika kuongozewa na nyie. Imi nabambia bien avant na mutabiona sawasawa vile na bale bazalendo yetu benye abataitikaka hata siku moya kuongozwa na Munyarwanda. Imi nabambia njo kweli, nafanya utafuti wangu. Langage ekomi koloba Congo ekozala ya bomoko pe na ba division te. Unasikia ile kitu, ile iko langage congolais. Na watakapofika huko Kinshasa, mambo yote itabadilika, yote itabadilika. Hapa sibapatie chance ya kufika, lakini nataka nibaambia kama kila kitu kiko na wakati wake, kila kitu iko na wakati yake. AFC M23 imepanga Wamepewa sanction ya ajabu sana pamoja na parrain wake naye ni Rwanda, ambao wamepewa kabisa sanction za ajabu sana. Wamepewa sanction na Belgique, Amerique, Angleterre, Russie, zote zimewapatia masanction za misaada ambao walikuwa wanapata na misaada ya ONU ambao walikuwa wanapata kule Republique Centrafrica na Sudan, wanakuwa sanctionné, banaingia ndani ya chute total, na hii chute wako wanajiuliza wanaweza kuitoka namna gani? Sasa il faut bacréer sasa maexplosion, ile maexplosion baziite ni explosion za gouvernement ambayo iko inaua watu, juu batoshe zile sanction, bageukie gouvernement, baanze kuiambia wenju mtu mbaya mwoko naua watu, lakini haitazuia wazalendo kufanya libération yao, yani kurudia ndani ya miji yao, maana hakuna kwengine kwenye wazalendo wataenda. Wazalendo hawawezi kimbia, hakuna milima ingine yenye Yakutumba atakimbilia ndani, hakuna milima ingine, hakuna kwabo Yakutumba kwa pili, hakuna kwabo wazalendo kwa pili. Wote wakongomani watabaki ndani ya nchi ya Kongo, wala hawatatawaliwa na Munyarwanda hata siku moja. Hii ni kweli, wala Kongo hawataigawanyaka sawa vile waligawanya Sudan, sawa vile waligawanya China, sawa vile waligawanya gisi waligawanya, hawatagawanya gisi waligawanya Korea, hawatagawanya Kongo vile. Kongo restera indivisible. Donc ni kusema mkongomani mali pote ataenda ni mkongomani. Sasa tunataka tuwaambie hivi, kwa siku hizi inabidi watu muwe chonjo na makini, sababu ma explosions zinataka kuwa muvile ya Bukavu na vile ya Goma. Keti kikuti bazalendo batarudia muvile ya Bukavu, keti kikute vita itakuwa muvile ya Bukavu, lakini ni lazima mutie roho zenu fasi moya, chakula pale, na musitembee tembee, musije mkakutanana na vitu vibaya. Mutie chakula yenu fasi moya, mwambie batoto yenu baikale fasi moya, juu wakati ambapo libération itakuya ya hii mavile de ville isikukute huko mumangaiko ya masumbufu ya dunia, ikukutana huko kwako kunyumba, na hii itakuwa mzuri sana. Corneille Nangaa amesema ya kwamba kila mwenye alipie bia yake arudishe. Nilibambiaka hapa juu ya pillage. Kila mtu aseme anze rudisha juu biko njala na il faut bapate kubile binye pame ilikuwa navyo. Alors njo banasema murudishe juu na shi tupate na shi chakula. Wao walikuya wakakutana vyote vishazolewa, njo wanasema njala itatuia hapa, njala itatuia hapa, murudishe juu na shi tupate vya kukula. Alors njo vile vitu viko, bandugu yangu wapenzi. Corneille Nangaa anaponyokea chupuchupu, lakini hajaponyoka bado, sababu wazalendo wangali namtafuta. Na hapa mi najua kama mzalendo iko tayari kupigania nchi yake mchana sawa vile usiku, wakati yote na dakika yote, mzalendo atapigania nchi yake, yaani mkongomani atapigania nchi yake na atarudisha mahali pote. Anayekuwa na sikio na asikie yale ambayo nimesema, na kila mtu atashimama na kujenga mlima wake, mlima wao, na chakula itakuwa mingi muvile ya Bukavu, vile ya Goma. Gisi unaona magumu iko na njo vile Yote itakuwa ni jibu kwetu. Yaani, acha nikwambie tu kama tout se paie ici-bas, kila kitu kyote kitalipwa hapa chini ya jua. Ila rafiki mmoja tunaye mkubwa kabisa ni Mrundi ambaye amekuja na kupigania huku kwetu, lakini naye isingelikuwa ya kupigana ya ironie, lakini iwe kupigana ya kweli. Jean Pierre Bemba amewasili kabisa Uvira katika siku ya leo.